Ameshirikisha makundi yote, na yale maoni waliompa ndio hayo maoni yamefanyiwa kazi katika sheria ya uchaguzi, ndio hayo mambo yamefanyiwa kazi katika sheria ya tume ya uchaguzi. Na ndugu zangu, mara nyingi tunasahau tulikotoka. Mabadiliko ya kwanza yalifanyika mwaka 1992 kwenye katiba ili kujiandaa kwa uchaguzi wa mwaka 1995. Mabadiliko haya yalikuweje? Tukumbuke muda wote huo aliyokuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi alikuwa ni spika wa bunge. Alikuwa ni spika wa bunge, na aliyekuwa mkurugenzi wa uchaguzi alikuwa ni katibu wa bunge. Leo tumetoka hapo. Sasa mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi anapatikana kwa majina yake kupendekezwa na kufanyiwa usaili. Huo ni uthubutu mkubwa sana wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini wajumbe wa tume wanaomba na kusailiwa. Na safari hii nyinyi wenyewe mmeona wasimamizi wa uchaguzi sasa sio madedi. Ndio maana katika wilaya nyingine wamechaguliwa maafisa elimu, maafisa ugavi, maafisa kilimo. Sasa mtu msikivu kama huyo huna sababu ya kushindana naye, kwa sababu ameshayafanya ya mambo ambayo amepewa kibali cha kuyafanya. Lakini swala la ujenzi wa nchi hii, Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na miradi mikubwa, Dr. Samia Suluhu Hassan amesimama katika yale yale ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya maendeleo ya watu. Elimu tumesikia hapa. Na kwenye swala la elimu, Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa na uthubutu usiokuwa wa kawaida. Maamuzi ya mwisho ya kuitoa elimu ya msingi kwenda kutoka darasa la 4 kwenda darasa la 7 yalifanyika mwaka 67, takriban miaka 58 iliyopita. Baada ya miaka 58 ilikuja tume ya Makweta ikaja na mapendekezo, lakini kila aliyoyafungua aliyafunika kwa sababu yanataka uthubutu, yanataka ujasiri, yanataka mtu anayeona Tanzania ya mwaka 50, Tanzania ya mwaka 100 ijayo. Na mabadiliko haya, Mheshimiwa mgombea rais, urais wetu, nilipokwenda shule ya Iziwa anakotoka Dr. Tulia Ackson kwenda kufungua ile shule ya Iziwa, nilipowaambia watoto wa shule ya sekondari ya Iziwa kwamba mjiandae sasa, hawa wenzenu walio darasa la 3 watakuja mpaka kidato cha 4, ndio elimu ya msingi. Wakasema sasa hawatafanya mtihani wowote. Nikamwambia hapana, mitihani ya kupima ipo, na ambaye hatafanya vizuri atakariri darasa, lakini sasa ukomo wa elimu yake ni form 4, maana yake atafanya mtihani sasa kwenda form 5 na 6. Hilo sio jambo dogo hata kidogo. Wengine wakasema itakuweje hapa katikati? Nikamwambia ndugu zangu, ilikuwa hivyo 67. Tuko hapa wakati huo pamoja na katibu mkuu Dr. Asha Rose Migiro. Kumbukeni kuanzia mwaka 67 wale ambao walifanya mtihani wa darasa la 4 hawakuchaguliwa kwenda middle school, waliongezewa pale pale darasa la 5, wakaingia darasa la 6, wakaingia darasa la 7, na hizo shule ziliitwa extended primary school. Kwa hiyo tukawa na middle school na extended primary school. Na wanafunzi wa extended primary school walipofika darasa la 7 wakafanya mtihani wa kuingia form 1, na wanafunzi wa darasa la 7 na la 8 la middle school. Huo ndio ukawa mwisho wa middle school, ukawa mwisho wa extended primary school. Tukawa na aina mbili ya shule, lower primary school na upper primary school. Lower primary school darasa la kwanza mpaka la 4, upper la 5 mpaka la 7. Lower primary school zikaongezewa darasa la 5, la 6, la 7, na hizi nyingine zikaongezewa darasa la kwanza mpaka la 4. Ndio ukawa mwisho wa lower na upper primary school.
Kwa hiyo hata haya aliyoleta Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha mpito tutakwenda hivyo miaka 20 ijayo, miaka 30 ijayo, miaka 40 ijayo, miaka 50 ijayo, hii itakuwa ni hadithi. Lakini nani ameianzisha hadithi hiyo ya miaka 50 ijayo? Dr. Samia Suluhu Hassan. Huo ni uthubutu mkubwa sana. Lakini katika elimu kubwa lililofanyika ni elimu ya amali. Sasa nije kwa machache hapa Mbeya. Ndugu zangu, Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kuibadili Mbeya. Na Dr. Samia Suluhu Hassan nilipokuja hapa Mbeya, kwa wewe kufanya kazi kubwa katika kilimo, mazao yote ya biashara yamepanda bei. Wananchi hawa, viongozi wako hawa vijana, Malisa na kina Homera, walifanya jambo ambalo naomba niliseme. Uliwapa moyo na ujasiri, wakaona faida iliyopatikana na mazao ya kilimo waiingize katika elimu. Ndio maana hapa, Mheshimiwa mgombea urais, wamejenga shule 4, kila zao la biashara limejenga shule. Wamejenga shule ya Cocoa Girls Secondary School iko Kyela. Wamejenga shule inaitwa Pareto Girls Secondary School iko Mbeya. Wamejenga shule inaitwa Mayeka Girls Secondary School kutokana na zao la tumbaku, waliogopa kuita tumbaku, iko Chunya. Wamejenga shule inaitwa Avocado Secondary School iko wilaya ya Rungwe. Na baada ya kuongea nao wakati wa ziara, nikasema Chunya wana dhahabu. Sasa wameamua mkoa unafanya maandalizi ya kujenga shule ya Gold Secondary School katika wilaya ya Chunya kupitia uchimbaji wa madini. Mheshimiwa, jambo jingine ambalo ningeomba niliseme kwa haraka. Ndugu zangu wa Mbeya, Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kuifanya Mbeya kuwa ndio kitovu cha biashara katika eneo hili. Ametumia jiografia hii ya Malawi, Zambia na Kongo. Leo hii abiria wengi wanaopanda ndege za Air Tanzania ambazo Dr. Samia amezinunua wanatoka Malawi, wanatoka Zambia, wanatoka Kongo. Na uwanja wa Songwe sasa bila kuutamka ni uwanja wa kimataifa kwa sababu abiria wanaotumia. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan, reli hii ya Tazara ambayo sasa mwaka huu ina umri wa miaka 50. Niseme fupi tu, kwa nini baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikubali reli hii ijengwe kuwa Cape Gauge? Aliamua ijengwe kuwa Cape Gauge ili ifanane na reli za Zambia, reli za Angola, reli za Kongo, reli za Zimbabwe, reli za Afrika Kusini na reli za Namibia. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya miaka 50, tarehe 4 Septemba mwaka jana, akiwa Beijing, China, baada ya kuonana na Rais Xi Jinping wakiwa na rais wa Zambia, wamepata fedha tena ya kuikarabati reli hii na kuihuisha ili iwe Cape Gauge ya kisasa, iwe Cape Gauge ya kasi, iwe Cape Gauge inayokwenda kwa mwendo wa kasi kabisa, na hiyo inakwenda kuinua Mbeya. Lakini barabara, maana yake Mbeya sasa itatumia eneo lake la kijiografia kusukuma maendeleo ya wote. La mwisho, Mheshimiwa, siasa ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni siasa ya maendeleo, sio siasa ya malumbano, ni siasa ya maendeleo. Na ndio maana Mbeya imetulia kwa sababu ya siasa za maendeleo ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan alisimamia. Na maendeleo haya yanagusa watu wote bila kujali vyama. Maendeleo haya